Je, unaweza kurudia shule ukiwa na miaka 50? Katika dunia ambayo wengi huamini elimu ni ya watoto na vijana, kuna mashujaa wa kimya wanaothibitisha kuwa hakuna umri wa mwisho wa kuanza kujifunza. Elimu haina mwisho na haibagui umri, jinsia wala historia.
Bila kusoma hatuwezi tukatoboa. Tupo wakina mama wengi wasiojua kusoma, lakini ukiangalia wanavyonicheka.
Katika manispaa ya Kigoma Ujiji mkoani Kigoma, tunakutana na simulizi ya kusisimua ya mwanamke jasiri mwenye miaka 50 ambaye ameamua kushika kalamu na kurudi darasani akiwa na uzao wa watoto 10 akiwa darasa la pili. Licha ya kuwa na wajukuu, hii ni hadithi ya matumaini, uthubutu na ndoto zisizokufa.
Watoto ambao tumesoma nao mpaka leo wako darasa la 3, wengine wako darasa la 4. Lakini mimi baada ya kuwa ni mwalimu nimemwambia mwalimu mkuu, alisema pana, wewe Assa rudi nyuma, urudi tena kuchekesha akili. Na kamwambia na kweli mimi mwenyewe nilikuwa nataka hapo hapo.
Kutana na Bi Assa Matovu, mwanamke jasiri mwenye umri wa miaka 50, mkazi wa manispaa ya Kigoma Ujiji, ambaye amevunja mila na mtazamo wa wengi kwa kujiunga tena shule ya msingi akiwa mtu mzima. Bi Assa kwa sasa ni mwanafunzi wa darasa la pili katika shule ya msingi Kagera, akijifunza sambamba na watoto wadogo wanaomuita bibi katika darasa hilo. Assa alizaliwa mwaka 1975 na licha ya kuwa mama watoto 10 hajawahi kuingia darasani tangu kuzaliwa kwake. Anaelezea kuwa katika enzi zake wazazi walikuwa hawaoni umuhimu wa kuwasomesha watoto wa kike, jambo lililomnyima fursa ya elimu kwa miongo kadhaa. Hata hivyo, safari yake haijakosa changamoto. Bi Assa anasema watu wengi mtaani humcheka na kumtania kwa uamuzi wake wa kurudi shule akiwa na miaka 50. Wengine humwambia anapoteza muda, lakini yeye anajua thamani ya ndoto yake. Wananicheka kama mtu mzima anaweza kusoma, lakini mimi najua nachokitafuta, anasema kwa sauti ya kujiamini. Maisha yake ya nyumbani ni ya hali ya chini. Anaishi katika mazingira magumu na anasema anahitaji msaada, iwe ni viatu na sare za shule, vitabu au hata mtaji mdogo wa biashara ili aweze kujikimu kimaisha wakati anaendelea na masomo. Kwa wote wanaoamini kwamba ndoto huzeeka, Bi Assa Matovu ni kielelezo tosha kwamba ndoto haziwezi kufa. Ni simulizi ya mwanamke ambaye licha ya maisha kuwa magumu, umri mkubwa na vizingiti vya kijamii, ameamua kutafuta maarifa ili aboreshe maisha yake na kuwa mfano kwa wanawake wengine katika jamii. Ripota wa Ayo TV Kigoma, Ali Dream TZA, nimekusogezea hii story ya bibi kutokea hapa Kigoma. Karibu.
Mimi jina langu la utoto niko Assa Matovu Munobo,
Na jina ndo jina ambalo unalitumia shule au?
ndio ambayo nalitumia kwenye kiparata kwenye NIDA.
Lakini hapa shule?
Hapa shule natumia Assa hilo hilo.
Okay. Sawa. Nimesikia unaitwa Veronica.
Veronica naniita tu kwa vile ni la ubatizo.
Veronica la ubatizo.
Lakini la palata niko Assa Matovu Munobo.
Ulizaliwa mwaka gani?
Mwaka 75.
75. Na ile ulizaliwa wapi pia? Makazi yako ni wapi?
Nilizaliwa Kasulu.
Kasulu. Ilikuwaje ukaja Kigoma mjini?
Kigoma mjini nilikuja baada ya kuwa nimeolewa, ndiye aliyenitoa Kasulu kunileta huku.
Okay.
Lakini baada ya muda mwanaume akawa amenitelekeza na watoto akakimbia.
Okay. Na ulizaa watoto wangapi?
Nilizaa watoto, ninao watoto 10, lakini sasa hivi kwa uwezo wa Mungu ninao watoto 7.
Sawa. Sawa, wengine walifariki. Pole sana. Sawa. Kwa hiyo hao watoto 10 pia ilikuwa ni wa huyo mume wako?
Mume wa kwanza aliacha na yeye amenitupa, tulizaa naye watoto wa kike, lakini wote wao watatu wote walishaolewa. Huyu mume wa pili tukawa tumezaa naye watoto 7, lakini watatu Mungu akawa amechukua. Kwa kweli mpaka leo namshukuru Mungu, wapo watoto 5 wote wanasoma, ni wakubwa.
Ni wakubwa. Mkubwa zaidi ana umri gani?
Mkubwa yuko kidato cha 3.
Cha tatu.
Sawa. Na wewe umesema umezaliwa 1975.
75.
75. Mtoto wa kwanza ulimpata mwaka gani?
Mtoto wa kwanza ndio hapo nilikuwa sijajua kusoma kwa kweli, siwezi nikajua.
Ulikuwa hujajua kusoma. Sawa. Okay. Na mume wako yeye alikuwa anafanya kazi gani? Amesoma pia?
Mume wangu alikuwa yeye alimaliza hata darasa la 7, lakini alikuwa mkulima tu.
Mkulima. Kwa hiyo wewe hukuwahi kuingia kabisa darasani?
Sikuwahi kuingia tangu utoto.
Kitu gani ambacho kisababisha haukupata elimu kabisa, yani kwenye kusoma kuanzia la kwanza?
Huo wakati wazee wetu walikuwa wala hawapeleki watoto wa kike shule. Lakini baada ya kuwa naona watoto ninavyohangaika, nikienda kupiga kura mara wananiandikia ambapo sipendi. Na wakati wazee wangu wamekuwa ni CCM tupu. Nikaona mpaka changamoto hii ilivyo nikuta, nikasema hapana. Watoto nendeni darasani na mimi naingia darasani. Mpaka leo namshukuru Mungu. Nilianza mwaka jana, namshukuru Mungu sasa hivi nasoma kidogo kidogo, lakini nafika. Lakini ndoto yangu sio hii. Nikipata wadhamini tu nitaendelea mbele.
Kwa hiyo uliamua wewe, unajua ni sasa hivi ni umri wa miaka 50, 50 na kitu. Kitu gani hasa ambacho kilikusukuma sasa urudi kuanzia darasa, sasa hivi naona uko darasa la pili, uanze kusoma sasa kuanzia darasa la kwanza mpaka la pili? Nini kitu gani ambacho kilikusukuma uingie darasani?
Kilichonisukuma ni baada ya kuwa kila nikiambia watu wanisomee wanakuwa wananisomea vingine. Nikaona kabisa hapa wazazi wangu hawakunitendea haki. Nikaja nikamuomba mwalimu mkuu mwaka jana, nikamwambia mwalimu mkuu, mimi napenda niingie shule. Mwalimu mkuu hakuguna, akasema nitakupeleka darasa la kwanza. Kwa kweli niliendelea ile darasa la kwanza ambao tulienda nao, japokuwa mimi kusoma kwangu kulikuwa bado kuna suasua. Wakasema mwalimu mkuu akasema wewe huwezi kupanda darasa, nikasema na kweli mimi sipandi darasa, sijajua vizuri. Naona mpaka huu mwaka ningekuwa hata darasa la 3.
Okay.
Lakini baada ya siku mwalimu mkuu alilichekecha kaona tena nirudishe nyuma, na mimi nikawiwa. Nikasema ni kweli bado sijawa vizuri. Naomba mkono wenu, na kweli walimu walinipokea mpaka leo wanaendelea kunipa mkono. Nawashukuru sana.
Sawa.
Hata serikali, hata Mama Samia namshukuru sana. Baada ya kuwa na huyo akasema wale wote walioacha kupelekwa na wazazi wao warudi mashuleni. Nikasema na mimi narudi shule, japo kwa mzazi wangu hakunipeleka tangu utoto. Kwa hiyo nikawa nimewiwa.
Kwa hiyo malengo yako ni kumaliza darasa la saba ama ukitaka kusoma tu?
Malengo yangu nikipata mtu wa kuniendeleza mimi hata mbele nitaenda. Maana naweza nikasema hii miaka ambayo nimeisema siwezi nikaijua, hata niliyemuuliza alikuwa anatumia kuipapasa. Lakini nikipata watu wa kunishika mkono mimi nitasoma. Ndoto yangu Mungu aendelee kuitimiza.
Lakini ndoto yako pia ni kupata cheti cha darasa la saba
Cheti changu ni kutaka mpaka hata nikifaulu niende hata mbele tu nisome.
sekondari. Okay.
Nikipata wa kunishika mkono natamani nisome. Na hata hivi namshukuru Mungu. Nakuwa na kama hivi nachelewa shule, naenda kwanza kutafuta tumichicha, nipate madaftari ya watoto 5. Wakihitaji madaftari niwasaidie, na mimi nikitaka madaftari nijisaidie. Kwa hiyo pale nikipata mtu wa kunishika mkono mimi nitaendeleza ndoto yangu, Mungu aitimize na wafadhili waendelee kunisaidia.
Ratiba yako ya siku huwa inakuwaje unapoamka asubuhi kabla ya kwenda shule, unafanya nini? Na
Ratiba yangu ya asubuhi, naamkia kwanza kwenye misa ya asubuhi kanisa ya Roma Gatubuka. Nikitoka pale nitapita kwanza, nazunguka natafuta michicha, ila baadaye nipate madaftari ya watoto na kula kwangu na mahitaji madogo madogo na ya kwangu yanisaidie. Ila jioni ikifika niingie sokoni ila tupate kula.
Kwa hiyo kazi yako ni nini? Unafanya shughuli gani nje ya masomo?
Shughuli yangu nikitoka hapa shule na taenda kutafuta tumuchicha jioni niuze, afu nije kunani
Kwa hiyo ni mjasiriamali ambaye unafanya biashara ya kuzungusha nani mchicha kwenye beseni.
mchicha baadaye nikitoka kwenye ninakaa meza pale soko Marungu.
Soko Marungu jioni.
Jioni.
Okay, sawa. Kwa hiyo ukifika hapa shule, namna ambavyo unajua we ni mtu mzima, watoto wanakuchukuliaje kwenye kusoma? Naona unakaa pamoja nao, mnakuwa mnajadiliana mambo mbalimbali, wanakuchukuliaje kwa ujumla
Wale watoto nawashukuru kwanza, wanafunzi wa hapa wote walinishika mkono.
wanafunzi wenzako?
Wanafunzi wenzangu.
Lile darasa nililolianzia watoto wengi walijitahidi kunifundisha sana, na mwalimu akijitahidi sana kwa kasi kubwa. Kulingana tangu utoto sikuingia shule, nimkija kuingia niko hivi. Lakini watoto mpaka leo nikiingia darasani wanaendelea kunipa mkono na kunipa. Unaona nikiingia darasani wanasema shikamoo bibi, na mimi nasema asante, nashukuru, nasema marahaba watoto wangu. Kwa kweli tuliendelea kwenda vizuri, wakikosa kalamu na mimi nikikosa kalamu nawaambia watoto wangu naomba leo mniazime kalamu. Kwa hiyo walinichukulia vizuri tu.
Okay, sawa. Uelewa wako sasa hivi ukoje tofauti na kipindi ambacho?
Uelewa wangu, maana nimefika hapa sijui hata sifuri hata mbili. Uelewa wangu sasa hivi namshukuru Mungu unaenda vizuri. Lakini kitu kikubwa ambacho mpaka leo kinanisumbua, ninaanza hofu sana, ndio inaanza kupanda kwa kasi kubwa sana. Lakini uelewa nilioufika ni mkubwa sana. Sasa hivi ile simu nilikuwa natembea nayo siwezi nikatembea nayo. Hakuna kikubwa kama hiki ambacho kinafika kwenye upinde wa uchaguzi. Mimi napenda CCM, nakuta kura zangu zimeenda tofauti. Kwa hiyo liniwiwa sana sana, ila nisome na mimi.
Kwa hiyo sasa hivi una kitu gani ambacho ulikuwa uwezi sasa hivi unaweza kwenye kusoma, kuandika? Kipindi cha nyuma kabla hujakuwa hujaingia shule ulikuwa huna uelewa nacho.
Nilikuwa sina hata kidogo. Kile kipindi nilikuwa mpaka watoto na wasumbua. Kuna saa nilikuwa nikiamsha wale watoto wangu wamelala kwenye usingizi. Naomba mnisomee hii barua. Nasema ah, mama unatusumbua. Nikasema hapana. Ni kweli wanangu nawasumbua. Sasa na mimi naenda shule. Kwa kweli hicho ndicho nilikichukua. Sasa hivi wale watoto hata wakiwa wamelala siwaamshi, hata simu naiangalia mimi mwenyewe.
Jamii inakuchukuliaje, watu wazima au majirani wanakuchukuliaje namna ambavyo umerudi shule mtu mzima kama wewe? Wanakucheka?
Majirani ni kweli mpaka leo hata tukitembea na wewe hata ufike sokoni lazima utakiona kicheko mpaka watu wanasema mengi waliyasema, lakini kwa vile Mungu alikubali nije kusoma, sikusikia kelele zao. Nilijua elimu ni muhimu. Bila kusoma hatuwezi tukatoboa, na ndio maana serikali imeamua hata watoto waliokaa nyumbani wazazi wawalete shule. Tupo wakina mama wengi wasiojua kusoma, lakini ukiangalia wanavyonicheka, lakini sikuangalia mimi, niliangalia elimu yangu, ndoto yangu, Mungu aitimize.
Kwa hiyo na watoto wako pia wanakusapoti namna ambavyo ulivyorudi shule?
Wananisapoti sana.
Unasoma sasa hivi, unatamani umalize darasa la 7 uendelee zaidi.
Naendelea.
Ndoto yako ni ipi?
Ndoto yangu.
Ni kuwa nani? Wewe ni ndoto yako tu ni kusoma tu, ujue kusoma na kuandika, ama una malengo ya kuwa mtu fulani ama kufikia ndoto fulani licha ya umri kwenda?
Ndoto hata nikipata vibarua na mimi nitashukuru.
Barua kama
Barua hata ukienda hata ofisini, ukienda ofisini wanatamani mtu aliyesoma. Kwa hiyo tumekosa kazi nyingi kutojua kusoma. Unaweza ukaenda hata kazi za ndani ukimuuliza naomba niwe nafagia au nishike hata mtoto, anakuambia umesoma. Lakini unarudi nyuma, anakuambia kama hukusoma rudi nyumbani. Natamani kazi nyingi sana, nyingi. Kwa hiyo ile kazi ambayo naitamani Mungu aitimize, asiniache hivi hivi. Kicheko hiki kiwe furaha kwa watu, na wengi wahamasike wa kina mama. Ni wengi wa kina mama wasiokujua kusoma. Shule ya Kagera hapa wakati naingia, wazee wengi walinipa sapoti, wakasema kwa kweli wewe ndio umekuwa mfano hapa shule ya Kagera, tulikuwa hatujaona mtu mkubwa. Na mimi nikawaambia naomba ndoto zangu Mungu azitimize, muendelee kuniombea na mimi mpaka mwisho wangu nisome.
kuna changamoto zozote ambazo unazipitia kwenye masomo yako pia, namna ambavyo unakuja shule ama unaomba wadau wakusaidie, vitu gani ambavyo unapitia kwenye changamoto kiujumla?
Changamoto kubwa ambayo naifikia hasa hasa inayonisumbua ni hofu, lakini mwalimu anajitahidi sana.
Unakuwa unaogopa?
Na kuwa yani inapanda kwa kasi kubwa sana hiyo.
Kuogopa kwa nini sasa?
Kwa hiyo mtu akija kukunishitukiza huwaga natetemeka sana, lakini kama nimetulia huwaga nasoma tu, lakini najua imani tu. Shule kinachosababisha ni mahudhurio, na mimi mahudhurio nayapenda sana, sijawahi kuacha shule hata siku yaendaye kwa Mungu.
Kila siku unaamka asubuhi.
Nitaanza kusali misa ya saa 12 katubuka. Nikimaliza kusali tu nikichomoka mule, nachomoka na kuja, napita kwenye vitalo ambavyo wamelima michicha. Ila niache Hapo ila nipate nini? Nipate kalamu. Lakini hapo hapo roho inaniuma sana kuchelewa shule. Natamani na mimi hata ningefika kabisa na wahi na namba. Lakini kwa vile nafika hata mwalimu yuko anafundisha ni makosa sana. Basi tunabaki na mshukuru Mungu.
Kuna kipindi pia unaomba ruhusa kama una udhuru
Waga naomba ruhusa kama nimeenda Kasulu kutafuta ka chakula, naombaga ruhusa, namwambia mwalimu mimi nachomoka kwanza kutafuta riziki. Ananipa ruhusa. Na lule ruhusa nitaruzingatia ambalo amenipa na nakurudi kabisa shule.
Okay. Kuna kipindi labda unamuudhi mwalimu namna ambavyo anakufundisha afu unachelewa kuelewa ama anakupa adhabu.
Mwalimu hajanipa adhabu, usala ni kunisogelea na kunifundisha mwalimu. Anakuwa ananiambia yani jitahidi kwa kasi kubwa sana. Mungu atimize ndoto zangu. Huwaga ananifundisha tu.
Uliwaza nini kuwa umekuja unavaa sare namna hii, sketi nzuri, shati?
Nilichokiwaza kuja na shati ya shule na sketi. Nilichokiwaza ni baada ya kuona wakubwa wa mashule wakija, mwalimu ananiambia nenda ukae mwenye mwembe pale, maana wakubwa wameingia. Nikaona ni nini tatizo hili? Ndipo nilipoenda kwenye kibarua, nikalima kibarua kimoja, nikasema kibarua hiki nataka ninunue nguo za shule, ila na mimi nionekane mwanafunzi. Ni kweli namtia aibu mwalimu. Ndicho nilichokiwiwa kupata na mimi nivae sare. Baada ya kuwa wakubwa wakiingia na kuja kukaa mwenye mwembe. Ni lile lilinichukulia kuniumiza sana rohoni. Kwa nini wananitoa nje? Hicho ndicho kwa sababu sina sare, nikaona niinunue.
Kwa sababu ya sare. Okay. Sawa, hauna changamoto yote ambayo unapitia wadau waweze kusaidia? Nini ambacho unatamani watu wakusaidie kwenye masomo yako ama kwenye maisha ya kawaida ambayo unaona kama ukishikwa mkono hapa mambo yanaweza kuwa vizuri?
Mimi wadau wakinishika mkono, mimi naona masomo yangu yataendelea. Halafu wanisaidie hata kwenye madaftari ya watoto, ninao watoto watano wanasoma. Halafu na nguo kama wamezipata wadau wanisaidie, ninao watoto wa kiume na wa kike mmoja. Mtoto wa kiume sasa hivi yuko kidato cha 3. Binti yuko form 1. Baraka yuko darasa la 7. Temoseo yuko darasa la 5. Rameki yuko darasa la 2. Kwa hicho ndicho nilikiwiwa, ndoto zetu Mungu azitimize ndani zetu. Halafu na tena na mazingira nilionayo, mkiyafikia mwenyewe mtaona huruma.
Okay. Na viatu, mbona huvai viatu?
Viatu sina. Kwa hiyo hata tu tunakuwa naomba watu, jamani saidieni viatu nisitembee peku naenda shule. Kwa hiyo wale wenye mioyo zao walinisaidia kunipa hizi ndala za kuwa nakuja nazo shule. Baada ya kuwa nimepata mimi uniform, nilienda kupiga kibarua ila nikapata viatu, nilikosa begi nikakosa. Lakini nilipata mwalimu akanipa, alikuwa ametoa unga mwa huu mfuko, akanipa huu mfuko. Nikasemwambia mwalimu, nashukuru kunipa mfuko wa kuwa naendea madaftari. Madaftari nilikuwa nayaletea kwenye mikono, lakini alinipa mfuko, nilimshukuru na yeye mwalimu namshukuru kwa yeye.
Kwa hiyo hapa unahitaji begi nzuri, kiatu cheusi, shati labda mpya nini,
Na kiatu. Mashati, wanisaidie masketi ya kubadilisha.
mpaka unamaliza darasa 7 unakuwa safi.
Niko safi.
Okay. Na unahudhuria Jumatatu mpaka Ijumaa shule?
Naacha tu Jumamosi na Ijumaa. Ijumaa nitaenda kweli kwenye misa ya asubuhi, lakini lazima nawiwa na shule kwanza nije nisome. Akitutoa saa 6 nije nipumzike nyumbani na nitarudi tena kwenye misa kusali, lakini ninakuwa nimetoka shule. Sijawahi kutoroka shule mimi.
Okay. Sawa. Ratiba yako nyumbani ya kujisomea ikoje, ambapo unamaliza shughuli zako, labda kuna muda ambao unakaa kwa ajili ya kujisomea, kuandika, kupiga mazoezi?
Nikiwa nyumbani naweza nikachukua kitabu kala ambako nakaweza nakaa nasoma, hata usiku naweza nikaamuka nikasoma. Alafu nakuwa namwambia Mungu, naomba ndoto yangu itimize, naomba nifungulie ufahamu wangu kwa kiasi cha kutosha. Ni kweli wazazi wetu walituumiza kutotupeleka shule, lakini Mungu akaona pana, huyu mama na hamu ya kusoma, akaona nilete shule.
Okay.
Na kilichonitoa ndani shule Niliumia sana baada ya huu uchaguzi unavyokuwa unaingia, halafu tunaenda kupanga foleni. Unamwambia niandikie, yeye anakupeleka shoti kulia. Nikaona ni nini, ndipo nilipofika kuwiwa kuja kumwambia mwalimu mkuu, mimi natamani kusoma. Mwalimu mkuu hakuchoka, alinipokea na kunipeleka darasani kuanza darasa la kwanza. Na mpaka leo ule uelewa ungepanda, saizi ningekuwa darasa la tatu. Watoto ambao tumesoma nao mpaka leo wako darasa la tatu, wengine wako darasa la nne. Lakini mimi baada ya kuwa ni mwalimu nimemwambia mwalimu mkuu, alisema pana, wewe Assa rudi nyuma, urudi tena kuchekesha akili. Na kamwambia na kweli mimi mwenyewe nilikuwa nataka hapo hapo. Siwezi nikapanda darasa na hali wa kuwa uelewa wangu haujawa kimakini. Kwa kweli nilirudi nyuma mimi mwenyewe.
Okay. Sawa. Muda huu unabeba nini na nini humu? Tuone. Okay. Daftari la hesabu unakuwa una nani? Okay. Kwa hiyo ni madaftari. Okay, safi sana. Sawa. Na kuna vitabu pia.
Na vitabu vya shule.
Hivi ni walikupatia walimu? Okay. Okay, hichi kitabu cha kuandika. Safi sana. Sawa. Okay. Na hii. Sawa. Sawa.
Mwanzo tulianza na hiki kitabu. Mwanzo nilianza darasa la nikafika la kwanza mpaka nikaingia la pili, lakini kwa vile uelewa uliwasumbua walimu wakawa wamenirudisha nyuma.
La kwanza. Okay.
Na mimi nikawaambia hapo hapo, wala sinunguniki, natamani mimi mwenyewe kwanza nijue niingia kitu ambacho nakijua.
Ila unatamani pia kuwa haurudi nyuma, yani ile kufeli kurudi nyuma kurudi.
Sitaki kurudi nyuma, hata kufeli sitaki. Yani nataka mpaka nisome kabisa. Yani nikipata wadau mimi natamani kabisa hata mbele niingie. Natamani sana. Unaona hii miaka mpaka kaka yangu ukimuuliza nina miaka ngapi, yani anatumia kupapasa kwa vile na yeye hakuingia shule.
Okay. Sawa. Ni vizuri sana. Okay. Sawa. Kwa hiyo kwa hapa unajifunza masomo mangapi hapa darasani?
Hapa bado mwalimu amenipa masomo mawili, kwanza nichekeche nayo
Ikiwa ni kusoma labda, kuandika na hesabu.
na kuandika na hesabu na kunifundisha kujua kusoma. Bado amenipa masomo mawili.
Kwa hiyo masomo hayo yapi, yani lipi ambalo uko vizuri zaidi?
Somo ambalo niko naipendelea ni ile somo la nani la kusoma na hesabu tuna yenyewe naenda kidogo kidogo na yenyewe najua, lakini
Kuna wakati hesabu zilikupiga chenga labda kwenye shughuli zako, mahesabu ya pesa nini?
zilinipiga chenga, lakini wale wanafunzi walikuwemo wa wenye uelewa waliwahi kunifundisha, lakini mwishoni nikajua.
Sawa, vizuri. Okay. Kwa hiyo hapa huwaga mnatoka muda gani hapa darasani?
Tunatoka saa 6 kwa vile tuko darasa la kwanza au saa 5 muda mwingine, kwa vile ni watoto wadogo.
Okay. Walimu wanakuchukuliaje hapa? Wanakuheshimu, wanakuamkia?
Walimu wananiheshimu sana na wamejitahidi sana walimu, na walinipokea kwa upendo mkubwa sana mpaka leo.
Okay. Okay. Na unawaahidi nini sasa? Namna wanakazana.
Walimu mimi mwenyewe hata hivi nilishawaahidi nikasema nikimaliza na mimi nitawashukuru kwa kiasi cha kutosha ambacho Mungu atakuwa amenijalia, na mimi nitawashukuru walimu kwa majitoleo yenu ambayo mmejitolea kunisaidia kunifundisha. Maana mzazi wangu hakunipeleka na mpaka leo namwambia mwalimu mkuu, Mwenyezi Mungu amjalie hata rais aliko, Mungu amsaidie. Kwa huu uchaguzi Mungu amwekee wepesi wa kiasi cha kutosha. Mama ametuendeleza kiasi cha kutosha ambacho tunasema mama huyu kile kile alichokiamua akasema, mama wa mama mumekuwa wa mama wa watoto, na sisi tunawiwa kurudi nyuma, tunasema Mungu ameweza.
Okay. Okay, sawa. Kwa hiyo kwa sasa hivi hapo nyumbani unakaa ni nyumbani, umepanga au ni nyumba ambayo ulijenga mwenyewe?
Pale nilitumia kusaidiwa na watu baada ya kuona niko nateseka na watoto, ijapokuwa kweli ni kama nalala nje, upepo uliezua nyumba, lakini sikuumia kiasi cha kutosha. Nilikuwa nikifika muda watoto nawaambia jamani, hamisheni madaftari. Tunaendelea hivyo hivyo miaka na miaka, ijapokuwa
Kwa hiyo umehifadhiwa tu kwa muda.
ni pa kwangu
Ni nyumbani kwako, lakini nyumba sio.
nyumba ndio upepo uliezua, mpaka ukienda nyumbani utaona.
Sawa. Bwana, nimezungumza na mwanafunzi hapa anaitwa Assa.
Matovu.
Assa nani?
Assa Matovu Munobo.
Okay, sawa. Tumezungumza mengi sasa hivi nataka nizungumze na mwalimu pia tuweze kupata yale machache kuhusiana na mwanafunzi ambaye sasa hivi ana umri wa miaka 50, na sasa hivi wanamuita bibi. Akiingia darasani hapa wanafunzi wenzake wanamuita bibi. Ni mwanafunzi ambaye alianza kusoma kuanzia mwaka jana akianzia darasa la kwanza.
Na sasa hivi yuko darasa la pili, lakini aisharudishwa nyuma kwa mwaka mmoja kutoelewa kwa haraka. Kwa hiyo sasa hivi yuko darasa la pili, ingawa wenzake sasa hivi wako darasa la tatu. Tuzungumze na mwalimu ili atupe kuhusiana na uelewa wa mwanafunzi huyu, uelewa wa bibi ambaye ni bibi wa shule ambaye anaitwa hapa katika shule hii.
Kwa majina anaitwa Christophora Hamis Rafael.
Mwalimu, unafundisha darasa ngapi, shule gani?
Fundisha darasa la kwanza shule ya msingi Kagera. Ndiyo.
Tuambie bwana kuhusiana na mwanafunzi huyu ambaye yuko hapa. Sasa hivi anasoma darasa la ngapi, alikuja uelewa wake ukoje na sasa hivi hali ikoje?
Sawa. Huyu mwanafunzi anaitwa kwa jina Veronica kama alivyojieleza. Nimempokea mwaka 2023. Akiwa alikuja kuomba ili ajifunze. Kwa kuwa mimi nilikuwa na mpango wa MEMKWA ambao ulikuwa unaanzia miaka 7 mpaka 14. Nikapata kibali cha kumfundisha kama mkeja, lakini yumo ndani ya MEMKWA. Tukaanza naye, nilimpa masharti kwamba kama ana uwezo wa kuanza kweli anaweza kuanza kusoma, akasema kweli ana nia ya kusoma. Pia pale ndio nilipojua kwamba ana nia ya kusoma, nikamjaribisha, hata alikuwa hawezi. Sasa nikaona jinsi ya kumsaidia kwa kuwa aliniomba kumsaidia. Maana MEMKWA hainaga malipo kwa ujumla, bali ni kujitolea tu kuwafundisha watoto ambao walikuwa hawajaingia katika kusoma kuanzia miaka 7 mpaka 14 waliosaurika. Maana kuna wazazi wengine hawakuwapeleka watoto shule, na maana watoto walikuwa mitaani. Kwa hiyo MEMKWA ilikuja ni mpango wa wanafunzi ambao waliotakiwa kuingia darasani lakini walikuwa bado hawajapata elimu kwa wale walioikosa. Kwa hiyo nikamuingiza tu kama MEMKWA mule ndani. Tukawa tumekaa katika kama muda wa wiki 2, nikawa na mtesti, tulianzia na A. Maana hata kuzungusha H alikuwa hawezi. Kwa hiyo nikamtesti, tukaanza naye taratibu, akaweza. Tulianzia kwenye udongo, akajaribu akaweza, akanua madaftari, akanua uniform. Japo huko mitaani akasema kwamba watu wanamkatisha tamaa labda kwa ajili wanamcheka kwa kuwa ni mtu mzima, lakini hakukata tamaa. Tukaanza naye taratibu mpaka mwaka jana alianza kuonyesha ishara nzuri za kuanza kujua kusoma. Mwaka huu ndio hivyo anaendelea na vizuri katika kusoma, naona anaanza kujitahidi. Hata nyinyi mlivyoona pale darasani aliweza kutambua hata hii ni ma, kuunganisha hii ni mama, hii ni miba. Kwa kweli sasa hivi amefikia katika wakati mzuri. Ana muda wa miaka 2.
Sawa, wewe kama mwalimu unahisi kuna changamoto gani ambazo pengine wadau wanaweza kumsaidia akaendelea kimasomo? Maana amesema anatamani hata amalize darasa la 7 ili aweze kupata uelewa mzuri na kupata kazi licha ya umri kuwa umeenda. Kuna kitu ambacho unaona akisaidiwa na wadau kidogo kitampush kwenye masomo yake?
Vizuri. Hapo alipo kweli anajitahidi, lakini ningeomba kama angejitokeza mdau wa kuweza kumsaidia. Ana nia nzuri ya kusoma ili afike darasa la 7. Na tukiangalia katika mpango wa MEMKWA, tuna mpango wa mwaka mmoja ambaye ni wale wa miaka 7 mpaka 14, na wale ambao wanaweza wakajitolea kuzidi miaka 14 wapo, ambaye anaweza akavushwa akaingia darasa la 4 na akafanya mtihani akafaulu, na baadaye tukamfanyia utaratibu wa kupata namba na akafanya mtihani wa darasa la 7. Lakini ana changamoto. Changamoto mojawapo katika tuseme uchumi. Swala moja la uchumi linamtatiza, na maana anafikia hatua siku nyingine hawezi kufika shuleni kwenye masomo kwa sababu yeye kama yeye anabidi ana familia. Kumbuka kwamba ni mama mwenye watoto. Mme aishaachana naye, nadhani kama alishawaambia. Kwa hiyo hiyo siri yote alionipa inaonekana changamoto yake ipo sana kwenye uchumi. Kwa hiyo inabidi asubuhi anaanzia kwenye kutafuta chochote kwa sababu ana watoto. Ina maana watoto pia wanaenda shule kusoma. Kwa hiyo wanahitaji. Kwa hiyo ina maana lazima ajibitishe kwanza kupata kitu chochote kile, ndio ajue sasa na yeye aje shule. Kwa hiyo kuna siku nyingine ananiomba ruhusa kabisa kwamba kwa mfano anaweza kaniambia labda Ijumaa leo mimi siji, ninaenda kutafuta chochote kule, kwa sababu yeye sasa hivi ni mjasiriamali lakini hana mtaji mkubwa. Mtaji wake sana sana nilimwangalia mtaji wake ni mdogo sana, uko chini ya shilingi 10,000 unavyoona, kwa sababu anaenda kulangua labda hizi ntole, anaenda kule ni mbali kidogo, kuna sehemu inaitwa Rwanda, unavuka mto, anaenda kulangua kule labda matembele akauze.
Hapo labda ndo apate chochote cha kujipanga kwamba siku inayofuata labda Jumamosi na Jumapili atauza, Jumatatu ataingia shule ila akijua nyumbani kuna chochote. Kwa hiyo changamoto inamfanya hata asihudhurie shule vizuri, uchumi wake. Kama kutajitokeza basi mdau wa kuweza kumsaidia, anaweza kumsaidia. Maana ana nia ya kusoma. Nia yake ni kujua kusoma na hata anahitaji hata aendelee, japo umri wake ni mkubwa kidogo.